Hallelujah.
Haleluya.
Can we worship the Lord with one song
Je, twaweza kumwabudu Bwana kwa wimbo mmoja
as we celebrate the Lord and transition into the word session?
Tunapomsherehekea Bwana na kuingia katika awamu ya neno?
Yale ametenda hakuna awezaye kuyatenda. Yale ametenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda. Yale ametenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda. Wapi vigelegele na shangwe kwa Bwana?
Wapi vigelegele na shangwe kwa Bwana?
Yale ametenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda. Ukimwi unapona kwa nguvu za damu ya Yesu.
Ukimwi umepona kwa nguvu za damu ya Yesu.
Yale ametenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda.
Yeye ameponya ugonjwa
Na ukimwi hakuna angeweza kuyatenda yale.
Yale ametenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you.
Baba, katika jina kuu la Yesu tunakuabudu, tunakusherekea, tunakushukuru Yehova.
We celebrate you. We thank you, Jehovah. Heaven is your throne and the earth is your footstool.
Mbingu ni kiti chako cha enzi na dunia ni mahali pako pa kuweka miguu.
You are great, O God, and you do miracles so great.
Wewe ni mkuu, e Bwana, na unafanya miujiza mikubwa.
Lord, who is man
Bwana, mwanadamu ni nani
that you are so mindful of us, Lord?
ya kwamba unatujali sana Bwana?
Who is man that you could visit us in such a mighty way?
Mwanadamu ni nani ya kwamba unaweza kututembelea kwa njia kuu namna hii?
Lord God Almighty, today we have come to celebrate you
Bwana Mungu mkuu mwenyezi, leo tumekuja kukusherekea na kukukweza na kukuinua na kusema asante.
and to exalt you and to uplift you and to say thank you. Thank you, Jehovah.
Asante Yehova,
Thank you because you defeated death.
asante kwa sababu ulishinda mauti.
And in these days, Lord, you are building forth a case against the enemy.
Na katika siku hizi Bwana, unajenga kesi dhidi ya adui,
You are building a strong case against the devil.
unajenga kesi nzito dhidi ya adui,
That, oh yes, yes indeed,
ya kwamba ndiyo, ndiyo, kwa kweli msalabani
at the cross, it was finished.
ilikwisha,
And that Lord God Almighty,
na ya kwamba Bwana Mungu mkuu mwenyezi, hivi karibuni,
very soon, Lord, very, very soon, In the wedding feast of the Lamb of God,
hivi Kabisa. Katika karamu ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu,
we shall celebrate your victory over death, your victory over the grave.
tutasherekea ushindi wako juu ya mauti, Ushindi wako dhidi ya kaburi.
Lord God Almighty, we thank you.
Bwana Mungu mkuu mwenyezi, tunakushukuru.
We thank you that we could be found at such a place, at such a time as this.
Tunakushukuru kwamba tunaweza kupatikana mahali kama hapa wakati kama huu.
And now as we share your word,
Na sasa tunaposhiriki neno lako,
we consecrate this session before you.
tunatia wakfu awamu hii mbele zako, na tunauliza ee Mungu ya kwamba utuhudumie kwa kila nafsi.
And we ask, oh God, that you may minister to every soul. Lord God Almighty,
Bwana Mungu mkuu mwenyezi, wacha neno hili
let this word make straight the crooked paths in our hearts.
ikanyooshe njia zilizopinda katika mioyo yetu.
Let this word raise up the valleys and remove the mountains that have exalted themselves in our hearts.
Wacha neno hili ikainue milima, mabonde na kuondoa milima ambazo zimejiinua mioyoni mwetu,
That Jesus Christ may have his way
ya kwamba Kristo Yesu apate njia yake na apate kutukuzwa, na ya kwamba Bwana katika kanisa hili
and be glorified. And that, Lord, in this church, there will be a perfect bride for Christ.
kutakuwa bi harusi mkamilifu kwa Kristo.
Lord, we thank you and we honor you and we exalt you in the mighty name of Jesus.
Bwana, tunakushukuru na tunakuheshimu wewe na tunakukweza wewe katika jina kuu la Yesu.
And the church said,
Na kanisa liseme amina.
Amen. You may have your seats.
Mnaweza keti.
Hallelujah.
Haleluya.
We have a very limited time, so I want you to follow me very keenly.
Tunao muda mfupi kabisa, ningependa munifuatilie kwa umakinifu.
Turn with me right away to the book of Genesis chapter 1 verse 1.
Geuka pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari 1:1.
And the Bible says, the title is The Beginning.
Na Biblia inasema, kichwa chake ni Mwanzo.
The Bible says, Genesis chapter 1 verse 1.
Biblia inasema, kitabu cha Mwanzo 1 mstari ni wa kwanza.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
If you read it in other versions, it says,
Ukisoma katika tafsiri nyingine zinasema, hapo mwanzo Bwana alitengeneza, Baba aliumba, Mungu aliumba
in the beginning, God formed, God fashioned, God created the heavens and the earth.
mbingu na dunia.
That is how it begins.
Hivyo ndivyo inavyoanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Then it says,
Halafu anasema,
now the earth was formless. This is now verse 2.
huu ni mstari wa pili. Anasema wakati huu dunia ilikuwa haina umbo.
Now the earth was formless
Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu.
and empty. Darkness was over the surface of the deep,
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi,
and the Spirit of God
naye Roho wa Mungu
was hovering
alikuwa ametulia juu ya maji.
over the waters. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 3.
Mstari wa 3.
And God said, let there be light.
Mungu akasema, iwepo nuru,
And there was light.
nayo nuru ikawepo.
I just want to start from there.
Ningependa tu kuanzia hapo.
The Bible,
Biblia
in the book of Genesis,
katika kitabu cha Mwanzo
chapter 1, verse 1.
mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
The Bible says, in the beginning, God formed the heavens and the earth.
Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together up to there?
Je, tuko pamoja hadi hapo?
In the beginning, what happened?
Hapo mwanzo nini ilitendeka?
God created and formed and fashioned the heavens and the earth.
Mungu aliziumba, akazitengeneza na kuziumba mbingu na dunia.
Then in verse 2, the Bible says, now the earth was formless and empty.
Halafu katika mstari wa pili, Biblia inasema, wakati huu dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu.
The earth was formless and empty.
Dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu.
Now, if you look at verse 1,
Sasa ukiangalia mstari wa kwanza,
where God formed the earth,
wakati ambapo Bwana aliumba dunia, halafu mstari wa pili
then verse 2 says, now the earth was formless.
inasema sasa dunia ilikuwa haina umbo.
Don't you see a disconnect there?
Je, hauoni kutokushikamana pale?
Isn't there a disconnect there?
Je, pale hakuna kutokushikamana?
Kidogo hii mambo ina haieleweki. How did he form the earth?
Je, aliumbaje dunia?
And then verse 2, the earth was formless.
Halafu mstari wa pili, dunia haikuwa na umbo.
How?
Namna gani?
How do you form something
Je, unaumbaje kitu halafu
and then the next thing you say it is formless?
kinachofuata unasema hakina umbo?
That's why, because of that disconnect,
Ndiyo maana kwa sababu ya huko kutokushikamana,
in my NIV Bible here,
katika tafsiri yangu ya NIV, unaiangalia
you look at it, hapa mahali inasema verse 2, now the earth was formless.
mstari wa pili, sasa dunia ilikuwa haina umbo.
It puts a small letter A here.
Inaweka herufi ndogo pale ya A,
The earth was, there is a small a next to it.
ya kwamba dunia ilikuwa, kuna herufi ndogo ya A hapo.
In NIV. Then when I go to my footnotes to look at what that A stands for, for verse 2,
Nikienda kwa nakala zangu kuangalia hiyo A inasimamia nini, anasema
it says, became.
ikafanyika.
So, the true translation there
Hivyo tafsiri ya kweli pale ni
is the earth became.
dunia ikafanyika.
You know, when you say became, now I understand.
Unaposema ikafanyika, sasa naelewa.
You created it, you formed it,
Uliiumba ukaitengeneza, halafu ikafanyika.
and then it became. Now I can connect.
Sasa naweza kushikanisha.
Otherwise, if I read was,
La sivyo nilichosoma ni ningefikiria
I will think that I'm just reading another evolution story.
kwamba nasoma hadithi nyingine ya nadharia,
That the perfect God, who is perfect in all his ways,
ya kwamba Mungu mkamilifu ambaye ni mkamilifu kwa njia zake zote
he created an imperfect earth,
akaumba dunia ambayo haikuwa kamili,
which now evolved
ambayo sasa ilifanyika,
and became perfect over time.
akaitengeneza ikawa kamili wakati huo.
That does not befit the CV of the God we know, the grand architect of the universe.
Hiyo haiwezi kushinda yule ule wa kubuni na kujenga dunia nzima.
He created it and then it was formless.
Aliumba,
How? It's like saying, man, it's just the same as evolution.
halafu haikuwa na umbo. Vipi? Ni kama kusema ni sawia tu na nadharia ya mageuzi.
They say that man started from a monkey
Wanasema ati mwanadamu alianzia kuwa nyani,
and then slowly he graduated to become a man.
alafu polepole akaendelea akawa mwanadamu.
That's not how God works.
Hivyo sivyo Mungu anavyofanya kazi.
In the beginning, God formed the earth.
Pale mwanzo Mungu aliumba dunia, halafu dunia
And then the earth, due to some unmentioned circumstances,
kwa sababu ya masuala ambayo hayajatajwa,
the earth became formless.
dunia ikakuwa haina umbo.
In fact, the description you read in verse 2
Hata hivyo, maelezo ambayo unasoma katika mstari wa pili
sounds more like hell on earth.
inasikika sana kana kwamba ni jehanamu duniani, kwa sababu anasema
Because he says, now the earth was formless and empty.
sasa dunia haikuwa na umbo na ilikuwa tupu,
Darkness was over the surface of the deep.
na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi.
Other version says, now the earth was an empty waste,
Tafsiri zingine zinasema sasa dunia ilikuwa kitu tupu
and deep darkness was over the face of the watery abyss.
na giza totoro lilikuwa juu ya vilindi vya uso vya maji.
The Bible in Genesis 1 verse 2
Biblia katika Mwanzo 1 mstari wa 2 inaelezea
describes a hellish earth.
Dunia ambayo inakaa kama jehanamu.
An earth that was full of darkness.
Dunia ambayo ilikuwa imejaa giza.
An earth that was empty and desolate.
Dunia ambayo ilikuwa ni tupu na ilikuwa na ukiwa.
An empty waste.
Katika dunia tupu.
That's the description the Bible gives. The earth.
Hiyo ndio maelezeo ambayo Biblia inapeana kuhusu dunia.
I want to submit to you
Ningependa kuwaambia
that that disconnect between verse 1 and verse 2
ya kwamba huko kutoshikamana kwa mstari wa kwanza na wa pili
is because of something that happened
ni kwa sababu ya kitu ambacho kilifanyika
that you may need to know about.
ambacho ungependa kukijua kukihusu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you remember
Je, wakumbuka
when Adam fell,
wakati Adamu alipoanguka
what happened to the earth?
ni nini ambacho kilitendekea dunia?
A curse befell the earth
Laana ikaangukia dunia
because of the sin of Adam.
kwa sababu ya dhambi ya Adamu.
Hallelujah.
Haleluya.
And so what happened to the earth that God had formed?
Na basi je, ni nini ilitendekea dunia ambayo Mungu alikuwa ameitengeneza?
In Genesis 1 verse 1.
Katika Mwanzo 1:1.
For it to become formless in Genesis 1 verse 2,
Kwayo kufanyika haina umbo katika Mwanzo 1 mstari wa 2.
there was a fall.
Kulikuwa na mwanguko.
Sin took place.
Dhambi ilitendeka.
Sin happened.
Dhambi ilitendeka.
And it brought the curse of God over the earth.
Na ikaleta laana ya Mungu juu ya dunia.
Isaiah chapter 24,
Isaya 24 Mstari wa kwanza.
verse 1. See, the Lord is going to lay waste the earth.
Angalia, Bwana anaenda kuiharibu dunia.
The Bible says now the earth became empty, an empty waste.
Biblia inasema dunia ikafanyika tupu, ikawa tupu kabisa.
See, the Lord is going to lay waste the earth
Tazama, Bwana anaenda kuiharibu dunia na kuiharibu.
and devastate it. He will ruin its face
Ataharibu uso wake
and scatter its inhabitants.
na kutawanya wakaaji wake.
Verse 3.
Mstari wa 3.
The earth will be completely laid waste
Dunia itaharibiwa kabisa
and totally plundered.
na kutekwa nyara kabisa.
The Lord has spoken this word.
Bwana amesema neno hili.
Hallelujah.
Haleluya.
Down there, when you now go to verse 18,
Hapo chini, ukienda katika mstari wa 18,
the last part of it says, the floodgates of heaven are opened.
sehemu yake ya mwisho inasema malango ya gharika ya mbinguni yamefunguliwa.
The foundations of the earth shake.
Misingi ya dunia inatikisika.
The earth is broken up.
Dunia imepasuka.
The earth is split asunder.
Dunia imechanika.
The earth is thoroughly shaken.
Dunia imetikiswa kabisa.
The earth reels like a drunkard.
Dunia inapepesuka kama mlevi.
It sways like a hat in the wind.
Inayumbayumba kama kibanda kwenye upepo.
So heavy upon it is the guilt of its rebellion
Imelemewa sana na mzigo wa hatia ya uasi wake,
that it falls never to rise again.
na ikianguka kamwe haitainuka tena.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are able to increase my volume, just increase it. Because it's about to go down.
Kwa sababu
Jeremiah chapter 4. Jeremiah chapter 4.
Yeremia 4.
Mbio mbio tu. Time is not on our side. Jeremiah chapter 4.
Kitabu cha Yeremia 4.
The Bible says, Jeremiah chapter 4.
Biblia inasema, Kitabu cha Yeremia mlango ni wa 4.
This is a vision that Jeremiah sees
Haya ni maono ambayo Yeremia aliona
about the desolation coming to Jerusalem and Judah.
kuhusu ukiwa ambao ulikuwa unakuja Yerusalemu na Yuda.
And verse 23, he says,
Na mstari wa 23 anasema,
I looked at the earth
nilitazama dunia
and it was formless and empty.
nayo haikuwa na umbo tena ni tupu.
This is not the image of a construction site.
Haya Hii si umbo ya mahali pa ujenzi.
This
Hii
is the image of a demolition site.
ni taswira ya mahali ambapo pamebomolewa.
Genesis chapter 1 verse 2
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2
is not the image of creation.
Sio umbo la uumbaji.
Genesis 1 verse 2 is a crime scene.
Mwanzo 1:2 ni mahali ambapo kumefanyika.
It's a crime scene. It's the vivid picture of a crime scene.
Ni picha haswa ya mahali ambapo uhalifu umetendeka.
Something terrible had happened on the earth,
Kitu kibaya sana kilikuwa kimetendeka duniani,
for which the wrath of God had struck and demolished the earth.
Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu ilikuwa imepiga na kuiharibu dunia.
Something terrible had happened on earth,
Kitu kibaya sana kilikuwa kimetendeka duniani,
for which the Lord had destroyed the earth.
Kwa hiyo Bwana akaiharibu dunia.
Yes.
Ndiyo.
Sin.
Dhambi.
The gravity. Today you'll understand the gravity of sin.
Uzito. Leo utaelewa uzito wa dhambi.
He destroyed the whole earth
Akaharibu dunia yote nzima kwa sababu ya dhambi.
because of sin. Hallelujah.
Haleluya.
The book of Second Peter.
Kitabu cha Petro wa pili.
Before we go there, let me read Jeremiah chapter 4. That's where we were. It says, I looked at the earth and it was formless and empty.
Anasema niliitazama dunia na haikuwa na umbo na ilikuwa tupu,
And at the heavens and their light was gone.
na ya kwamba mbingu nuru yake ilikuwa imetoweka.
I looked at the mountains and they were quaking.
Niliangalia milima na ilikuwa inatetema,
And the hills, all the hills were swaying.
na milima yote ilikuwa inapepesuka.
I looked and there were no people.
Nilitazama na hapakuwepo na watu.
Every bird in the sky had flown away.
Kila ndege angani alikuwa ametoweka.
I looked and the fruitful land was a desert.
Nilitazama hata nchi iliyokuwa imestawi vizuri imekuwa jangwa.
All its towns lay in ruins
Miji yake yote ilikuwa magofu
before the Lord, before his fierce anger.
mbele za Bwana, mbele ya hasira yake kali.
This is what the Lord says: the whole land will be ruined.
Hivi ndivyo Bwana asemavyo, nchi yote itaharibiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Second Peter.
Kitabu cha Petro wa pili.
You can read also in the book of Second Peter chapter 3.
Kitabu cha Petro wa pili mlango ni wa 3.
Just write it down. Second Peter chapter 3
Petro wa pili 3
from verse 3 onwards.
kuanzia mstari wa 3 kuendelea.
You can read from verse 3 to verse 10 in your free time
Unaweza kusoma kuanzia mstari wa 3 mpaka 10 kwa wakati wako wa ziada, ukipata wakati.
when you get time. Now, Isaiah chapter 45.
Kitabu cha Isaya 45.
Mbio mbio tu. Isaiah chapter 45.
Kitabu cha Isaya 45.
I'm just giving you an introduction to help you understand.
Na kupatia tu kitambulisho kukusaidia upate kuelewa.
Isaiah 45.
Kitabu cha Isaya 45
He says,
anasema,
Isaiah chapter 45.
kitabu ni cha Isaya mlango ni wa 45.
Just stand with me there.
Geuka pamoja nami pale.
Isaiah chapter 45.
Kitabu cha Isaya mlango ni wa 45
Verse 8, it says,
mstari wa 8 anasema,
For thus says the Lord. Just let me get the right scripture. Isaiah chapter 45. It's verse 18.
Mstari wa 18.
For this is what the Lord says.
Kwa kuwa hili ndilo asemalo Bwana,
In King James it says,
Katika tafsiri ya King James anasema,
"For thus says the Lord,
kwa kuwa asema Bwana,
who created the heavens,
yeye aliyeumba mbingu,
the God who formed the earth,
ndiye yeye aliyeifanya dunia
he established it and made it.
na kuiumba. Yeye ndiye aliiweka misingi imara.
He did not create it to be chaos,
Hakuiumba ili iwe tupu,
but to be inhabited.
bali aliiumba ikaliwe na viumbe vyake.
Our God,
Mungu wetu,
he does not create chaos.
yeye haumbi machafuko.
So what happened
Basi je, nini kilifanyika kwa dunia
for the earth to be that much chaotic
iwe ina machafuko namna hiyo
at the inception? In verse 2, Genesis 1 verse 2.
Katika kauli ya Mwanzo 1 mstari wa 2?
There is a very clear disconnect.
Kuna kule kutokushikamana kwa wazi.
And I want to bring this to your attention.
Na ningependa kuleta haya kwa umakinifu wenu.
The book of Ezekiel chapter 28.
Kitabu cha Ezekieli 28.
So you can understand what happened to the earth.
Ili upate kuelewa ni nini ambacho kilitendekea ulimwengu.
To make it desolate.
Kuifanya iwe ukiwa.
Ezekiel 28.
Kitabu cha Ezekieli mlango ni wa 28.
I'll just read it in a hurry.
Nitaisoma kwa haraka.
And then I'm going to give you a summary
Halafu nitawapatia muhtasari
of everything that we are discussing here.
kwa kila kitu ambacho tunazungumzia hapa.
The book of Ezekiel chapter 28.
Kitabu cha Ezekieli mlango ni wa 28.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema.
From verse 11.
Kuanzia mstari wa 11.
Ezekiel 28.
Kitabu cha Ezekieli 28.
Go to verse 12 on the screen.
Enda kwa mstari wa 12 kwenye runinga.
Son of man, take up a lamentation against the king of Tyrus, and say unto him, thus says the Lord God.
Mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, nawe umwambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo.
You are the seal of perfection,
Ulikuwa kipeo cha ukamilifu,
full of wisdom, and perfect in beauty.
ukiwa umejaa hekima na mkamilifu katika uzuri.
You were, verse 13 says, you were in Eden, the garden of God.
Mstari wa 13 anasema ulikuwa ndani ya Edeni katika bustani ya Mungu.
Every precious stone adorned you.
Kila kito cha thamani kilikupamba.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 14, quickly you realize
Mstari wa 14 haraka unaelewa
the Lord in this scripture is speaking in parable.
Bwana katika maandiko haya anazungumza katika mafumbo.
This is no longer just about the king of Tyre.
Hii haihusishi tu mfalme wa Tiro.
It is now quickly changing,
Ni sasa inabadilika haraka,
and it begins to look as though
inaanza kuonekana ni kana kwamba Bwana anazungumza
the Lord is speaking to the spirit ruler, the spirit king behind the king of Tyre.
kwa ule mtawala wa kiroho ambaye ako nyuma ya mfalme wa Tiro.
Because he says, you were in Eden, the garden of God,
Kwa sababu anasema, ulikuwa Edeni, shamba la Mungu,
and every precious stone adorned you.
na kila kitu cha thamani kilikupamba.
You were the seal of perfection,
Wewe ulikuwa kipeo cha ukamilifu, ukiwa umejaa hekima na mkamilifu katika uzuri.
full of wisdom, and perfect in beauty. Verse 14, you were anointed as a guardian cherub,
Mstari wa 14. Ulitiwa mafuta kuwa kerubi mlinzi,
for so I ordained you.
kwa kuwa hivyo ndivyo nilivyokuweka wakfu.
You were on the holy mount of God.
Ulikuwa kwenye mlima mtakatifu wa Mungu.
You walked among the fiery stones.
Ulitembea katikati ya vito vya moto.
Verse 17, it says, your heart became proud on account of your beauty,
Mstari wa 17 anasema, moyo wako ukawa na kiburi kwa ajili ya uzuri wako,
and you corrupted your wisdom because of your splendor.
nawe ukaiharibu hekima yako kwa sababu ya fahari yako.
And so I threw you to the earth,
Kwa hiyo nikakutupa chini,
and I made you a spectacle before kings.
nimekufanya kuwa kionja mbele ya wafalme.
Verse 16 that I didn't read.
Mstari wa 16 ambao sikuusoma.
And verse 15 says,
Na mstari wa 15 anasema,
"You are blameless in your ways from the day you were created till wickedness was found in you.
Ulikuwa mnyofu katika njia zako tangu siku ile ya kuumbwa kwako hadi uovu ulipoonekana ndani yako.
Through your widespread trade, you were filled with violence and you sinned.
Kutokana na biashara yako iliyoenea ulijazwa na dhuluma nawe ukatenda dhambi.
So I drove you in disgrace from the mount of God, and I expelled you, O guardian cherub."
Hivyo nilikuondoa kwa aibu kutoka mlima wa Mungu, nami nikakufukuza, ee kerubi mlinzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 18 says, "By your many sins and dishonest trade, you have desecrated your sanctuaries. So I made a fire come out from you and it consumed you. And I reduced you to ashes on the ground in the sight of all who were watching."
Anasema mstari wa 18, kwa dhambi zako nyingi na biashara yako ya dhuluma umejinajisi mahali pako patakatifu. Kwa hiyo nilifanya moto utoke ndani yako, nao ukakuteketeza, nami nikakufanya majivu ya nchi machoni pa wote waliokuwa wakitazama.
Isaiah chapter 14,
Isaya 14, Biblia inasema,
the Bible says, Isaiah chapter 14,
kitabu cha Isaya 14
verse 12.
mstari wa 12.
"How you have fallen from heaven, O morning star, O Lucifer, son of the morning.
Tazama jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya asubuhi, mwana wa mapambazuko.
You have been cast down to the earth, you who once laid low the nations.
Umetupwa chini duniani, wewe uliyepata kuangusha mataifa.
For you said in your heart,
Ulisema moyoni mwako,
I will ascend to heaven.
nitapanda juu hadi mbinguni,
I will raise my throne above the stars of God.
nitakiinua kiti changu cha enzi juu ya nyota za Mungu.
I will sit enthroned on the mount of assembly,
Nitaketi nimetakazwa juu ya mlima wa kusanyiko,
on the utmost heights of the sacred mountain."
kwenye vimo vya juu sana vya mlima mtakatifu.
In fact, other versions, yeah, I've read it right there.
Hata hivyo,
I will raise my throne above the stars of God.
nitapaa juu kupita mawingu.
No, nitainua kiti changu cha enzi juu ya nyota za Mungu.
Anasema nitakiinua kiti changu cha enzi juu ya nyota za Mungu.
I will sit enthroned on the mount of assembly,
Nitaketi nimetakazwa juu ya mlima wa kusanyiko,
on the utmost heights of the sacred mountain.
kwenye vimo vya juu sana vya mlima mtakatifu.
I will ascend above the tops of the clouds.
Nitapaa juu kupita mawingu.
I will make myself like the Most High.
Nitajifanya kama yeye aliye juu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
I wanted to read those few scriptures for you
Nilitaka kusoma maandiko hayo machache kwenu
just so you can understand
ili mpate kuelewa
that Genesis, the story you read in Genesis,
ya kwamba hadithi unayoisoma katika kitabu cha Mwanzo
was not about a creation,
haikuwa kuhusu uumbaji,
a 6-day creation.
uumbaji wa siku 6.
The story you read
Hadithi unayoisoma katika kitabu cha Mwanzo
in Genesis was actually a recreation.
ilikuwa uumbaji tena, ilikuwa kuumbwa tena, kuumbwa tena.
The story you and I read in Genesis
Hadithi ambayo wewe nami tunasoma katika kitabu cha Mwanzo
was not a new creation.
haikuwa uumbaji mpya.
This was not a new construction project.
Hii haikuwa mradi wa ujenzi mpya.
This was a reconstruction project.
Hii ilikuwa mradi wa kujenga tena.
Why?
Kwa nini?
In the beginning, God already formed the earth.
Hapo mwanzo Mungu tayari aliumba dunia.
And then something terrible happened to the earth.
Halafu kitu kibaya sana kikafanyika duniani.
And I want to warn you about this thing,
Na nataka kuwaonya kuhusu kitu hiki,
because this thing can also happen to your heart,
kwa sababu kitu hiki kinaweza kufanyika kwa moyo wako pia,
such that the beautiful creature that God made
hivi kwamba kiumbe cha kupendeza ambacho Mungu alikiumba
Now end up in a state of desolation.
Kinaweza kuishia katika hali ya ukiwa.
Yes.
Ndiyo.
When this thing happens to your heart,
Wakati kitu hiki kinafanyika kwa moyo wako kwa sababu ya dhambi, mwanguko wa Ibilisi,
because of sin, the fall of Satan, the Lord God Almighty, He judged the entire earth
Bwana Mungu mkuu mwenyezi akahukumu dunia nzima hapo mwanzo.
in the beginning. Do you know?
Je, wajua?
Do you know
Je, wajua
that we who are walking this earth,
ya kwamba sisi tunaotembea katika ulimwengu huu
we are simply walking on the ruins
tunatembelea juu ya magofu
of an ancient civilization,
magofu juu ya usasa wa zamani, Ufalme wa kitambo wa zamani.
an ancient kingdom? Yes.
Ndiyo.
Before Adam,
Kabla ya Adamu,
there was a kingdom that was running here on the earth.
kuna ufalme ambao ulikuwa unaendelea hapa duniani.
And we don't know for how long, for how many millions of years, that we don't know.
Hatujui ni kwa muda upi, ni kwa miaka milioni ngapi, hatujui.
Yeah.
Ndiyo.
The only history we have in the Bible
Historia ya pekee ambayo tuko nayo katika Biblia
is from the time of after the fall of Adam up to now, which is a little over 6,000 years.
ni ya kuanzia mwanguko wa Adamu hadi tulipo sasa, yapata miaka 6,000.
But scientists will tell you that this earth is millions of years old.
Lakini wanasayansi watakwambia dunia hii ina miaka mamilioni.
Yes.
Ndiyo.
In the beginning, God formed the earth, a beautiful earth.
Hapo mwanzo Mungu aliumba dunia, dunia ya kupendeza.
And then, when God formed the earth,
Halafu wakati Mungu aliumba dunia, Biblia inasema
the Bible says, as God was forming the earth, you can read in the book of Job,
wakati Mungu alikuwa akiumba dunia, unaweza kusoma katika kitabu cha Ayubu.
As God was forming the earth,
Mungu alipokuwa akiiumba dunia,
let me get for you that scripture.
wacha nipate andiko hilo.
Turn with me to the book of Job.
Geuka nami kitabu ni cha Ayubu.
When the Lord asked Job, "Were you there
Wakati Bwana alipomuuliza Ayubu, je, ulikuwepo
when I laid the foundations of the earth?
nilipoiweka misingi ya ulimwengu?
Were you there?"
Je, ulikuwepo?
Job 38 verse 7.
Kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 7.
The Bible says, Job 38 verse 7.
Biblia inasema, Kitabu ni cha Ayubu mlango ni wa 38 mstari ni wa 7.
Leo nataka tu kuambia nyinyi ni wageni, sisi ni wageni huku kwa hii dunia. Dunia ilikuwa na wenyewe. Job chapter 38
Kitabu cha Ayubu 38
verse 7.
mstari ni wa 7.
Verse 4 says, "Where were you when I laid the earth's foundations? Tell me if you understand."
Mstari wa 4 anasema, ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya dunia? Niambie kama unafahamu.
Verse 6, "On what were its footing set?
Je, misingi yake iliwekwa juu ya nini?
Or who laid its cornerstone?
Au ni nani aliyeweka jiwe la pembeni?
While the morning stars," those are the angels, "sang together, and all the angels shouted for joy." The sons of God shouted for joy.
Wakati nyota za asubuhi zilipoimba pamoja, hao ni malaika, na malaika wote walipokuwa wakipiga kelele kwa furaha, hao ni wana wa Mungu.
Where were you?
Ulikuwa wapi?
I just wanted to tell you,
Nilitaka tu kuwaambia,
we are new here.
sisi ni wageni hapa.
We are walking on the ruins of an ancient civilization
Tunatembelea juu ya magofu ya ufalme wa kale
that was complete
ambao ulikuwa kamilifu ukiwa na mtawala wake.
with its ruler. Yes.
Ndio.
And his subjects
Na watumishi wake
and all its infrastructure.
na majengo yake yote.
An ancient civilization
Ufalme wa kitambo
that was totally destroyed because of sin.
ambao uliangamizwa kikamilifu kwa sababu ya dhambi.
We are walking on the ruins of an ancient civilization.
Tunatembea juu ya magofu ya ufalme ambao ulikuwa wa kitambo.
We are new here.
Sisi ni wageni hapa.
This earth had its owner.
Dunia hii ilikuwa na mwenyewe.
Yes.
Ndio.
Today you will understand.
Leo utaelewa.
Leo utaelewa. Hii dunia ilikuwa na wenyewe. It had its owners. This earth.
Ilikuwa na wenyewe dunia hii hapa.
When God created
Wakati Mungu alipoumba mbingu na dunia,
the heavens and the earth, then God created Lucifer.
Kisha Mungu akamuumba Lucifer.
And he was the ultimate.
Na alikuwa wa kilele.
Yeah.
Ndiyo.
He created him to be the ruler
Alimuumba kuwa mtawala
of God's creation.
wa uumbaji wa Mungu.
And he gave him a throne.
Na akampatia enzi.
And his throne was right here on this earth.
Na enzi yake ilikuwa papa hapa duniani.
Yeah.
Ndiyo.
I wanted to say that to you today before I leave.
Nilitaka kuwaambia hivyo leo kabla niondoke.
God created Lucifer.
Mungu alimuumba Lucifer.
He was now the beginning of the creation of God.
Yeye ndiye alikuwa mwanzo wa uumbaji wa Mungu.
A beautiful creature.
Kiumbe kizuri.
The embodiment of wisdom
Alikuwa amejawa na hekima na urembo na ukamilifu.
and beauty and perfection. And God gave him dominion
Na Bwana akampatia utawala juu ya dunia hii.
over this earth. He was ruling the earth.
Alikuwa akiitawala dunia.
Yeah.
Ndiyo.
He was ruling the earth.
Alikuwa akiitawala dunia.
It was an entire civilization.
Ilikuwa ufalme mzima.
Yeah.
Ndiyo.
He had the angels that were under him
Alikuwa na malaika ambao walikuwa chini yake,
with vast territories and domains.
Wakiwa na tawala mbalimbali, tawala kubwa kubwa.
And they were all reporting to him.
Na wote walikuwa wakimripotia yeye.
Lucifer.
Lucifer.
Yes.
Ndiyo.
He was the ruler.
Alikuwa mtawala.
Before Adam came,
Kabla Adamu aje,
there was another earth.
kulikuwa na dunia nyingine.
Yeah.
Ndiyo.
Another civilization.
Kulikuwa na dunia nyingine.
Another kingdom
Kulikuwa na ufalme mwingine
that had its ruler.
ambayo ilikuwa na mtawala wake.
Yeah.
Ndiyo.
On this planet.
Katika dunia hii.
And it was not made of humans.
Na haikuwa imetengezwa kwa wanadamu.
It was being ruled by spiritual beings
Ilikuwa inatawaliwa na viumbe vya kiroho
with authority, principalities and powers,
kwa mamlaka, na nguvu na watawala,
with technology, with all the infrastructure.
na teknolojia, na miundo msingi yote.
They were ruling the earth.
Walikuwa wanatawala dunia.
Yes.
Ndiyo.
And Lucifer was in charge.
Na Lucifer ndiye alikuwa akitawala.
Lucifer was in charge.
Lucifer ndiye alikuwa msimamizi.
Until one day, because of his beauty,
Mpaka siku moja, kwa sababu ya uzuri wake,
he said in his heart
akasema moyoni mwake
that I will be like the Most High.
ya kwamba nitakuwa kama yeye aliye juu sana.
He was the most gifted of all God's creation.
Alikuwa ndiye aliyekuwa amepewa karama za pendeza zaidi.
He was the most anointed.
Alikuwa amepakwa zaidi.
He was the closest to God.
Yeye ndiye alikuwa wa karibu zaidi na Mungu.
He walked on the stones of fire.
Alitembea katika vito vya moto.
That is the holiest place where God himself dwells.
Hapo ndipo mahali patakatifu zaidi, mahali ambapo Mungu mwenyewe anakaa.
He was created with precious stones emanating, reflecting the glory of God, the beauty of God.
Aliumbwa na vitu vya dhamani ambavyo vilikuwa vinaonyesha uzuri wa Mungu.
Until sin entered his heart.
Mpaka dhambi ilipoingia moyoni mwake.
Until he wanted now to ascend, to lift his throne above all the stars of God.
Mpaka wakati alitaka kuinua kiti chake cha enzi juu zaidi, juu ya nyota za Mungu.
This was a very special being.
Huyu alikuwa kiumbe spesheli.
You can imagine an angel who is enthroned.
Unaweza wazia malaika ambaye amekwezwa.
He was a very special angel.
Alikuwa malaika spesheli sana.
Yeah.
Ndiyo.
But because of his beauty,
Lakini kwa sababu ya urembo wake,
his cleverness, and his position
werevu wake na sehemu yake
that were gifts from God,
ambazo zilikuwa karama kutoka kwa Mungu,
just as God can give you today freely.
kama jinsi Bwana anaweza kukupatia leo bure bila malipo.
Because of that, pride entered into his heart
Kwa sababu ya hiyo, kiburi kikaingia moyoni mwake
and he led a rebellion against God.
na akaongoza uasi dhidi ya Mungu.
Yes.
Ndiyo.
He now led a rebellion.
Sasa akaongoza uasi.
But all this while, God was still seated on the throne.
Na haya yote wakati ambapo Bwana bado alikuwa ameketi katika enzi.
As Lucifer was influencing heaven.
Wakati Lucifer alikuwa anaathiri mbingu.
Because if you read Revelation chapter 12 verse 4, the Bible says,
Ukisoma Mwanzo 12 mstari wa 4,
his tail dragged a third of the stars of God down along with him. The stars are the angels.
anasema mkia wake ukafagia theluthi moja ya nyota kutoka kwenye anga na kuzishusha chini duniani.
He led a very serious rebellion.
Akaongoza uasi uliokuwa mkubwa sana.
Remember, the Bible says, you were in Eden, the garden of God.
Kumbuka, Biblia inasema ulikuwa Edeni, shamba la Mungu.
Let me paint for you a picture of how the earth looked at that time.
Wacha nikupatie taswira ya jinsi dunia ilivyokuwa wakati ule.
There was this earth
Kulikuwa na dunia hii
that was very beautiful.
ambayo ilikuwa ya kupendeza sana.
An entire kingdom.
Ufalme mzima
Very beautiful.
wa kupendeza ukiwa kamili, ikiwa na teknolojia yake na miundo misingi yake,
Complete with its technologies and infrastructures. An entire civilization. An entire civilization.
ufalme mzima.
And then
Alafu
there was now a place
kulikuwa na mahali sasa,
where heaven
mahali ambapo mbingu
intersected with the earth.
iliingiana na dunia.
That place was called Eden.
Mahali pale paliitwa Edeni.
That's why the Bible says, you were in Eden, the garden of God.
Ndio maana Biblia inasema ulikuwa Edeni, bustani ya Mungu.
Eden is a Persian word,
Edeni ni neno
Ajemi, that simply means paradise.
la Kiajemi ambalo lamaanisha paradiso.
Now, Eden is not a physical place that you can find on the earth today.
Sasa Edeni
That's why they've looked for it, they've never found it.
sio mahali halisia, mahali ambapo unaweza kutembea na kuona ni hapa. Wamepatafuta lakini hawajapapata.
Eden was a special place
Edeni ilikuwa mahali spesheli, mahali ambapo
where the earth, heaven intersected with the earth,
dunia ilikuwa inashikamana na mbinguni,
as though on a high mountain,
kana kwamba kwa mlima ulio juu,
because the Bible says you were in Eden, you were on the mount of God.
kwa sababu Biblia inasema kwamba ulikuwa Edeni, ulikuwa katika mlima wa Mungu.
There was this earth, then there was the mountain.
Kulikuwa na dunia hii, halafu kulikuwa na mlima,
And now above, on the top of the clouds, there was Eden.
na sasa hapo juu, juu mawinguni kulikuwa na Edeni,
Above, at the peak of the mount of God.
katika mlima wa Mungu, kileleni pale juu.
It is like when God,
Ni kama kana kwamba wakati Mungu
for 40 days and 40 nights,
kwa siku 40 mchana na usiku
on top of Mount Sinai,
juu ya mlima Sinai,
God brought heaven down.
Mungu alishusha mbingu chini.
So now there was the earth where the Israelites were.
Hivyo basi kulikuwa na dunia mahali ambapo Waisraeli walikuwa,
And then there was the mountain.
halafu kulikuwa na mlima.
And now at the heights of the mountain,
Na hivyo basi sasa katika vilele vya vilima Bwana akashusha mbingu.
God brought heaven. So for 40 days and 40 nights, Moses was in heaven with God.
Hivyo basi kwa siku 40 mchana na usiku Mose alikuwa mbinguni na Mungu.
That's why he did not eat bread or drink water.
Ndio sababu hakula mkate wala kunywa maji
40 days and 40 nights.
siku 40 mchana na usiku.
As he was inspecting the temple of God, and then God told him, go back down there to the earth and build for me like what I've shown you up here.
Alipokuwa akipeleleza hekalu la Mungu, Bwana akamwambia shuka pale chini unitengenezee kama hii.
And so in the beginning, there was this earth, and then there was Eden on top.
Na hivyo basi pale mwanzo kulikuwa na dunia hii, halafu kulikuwa na Edeni pale juu.
And the Bible says, you were in Eden, Eden, the garden of God.
Na Biblia inasema, anasema ulikuwa Edeni, Edeni bustani ya Mungu.
Are we together up to there, or I've just come to confuse people today?
Je, tuko pamoja mpaka pale?
We are together.
You say we are together. Tuko pamoja. Asante. So,
Hivyo
in the beginning,
hapo mwanzo
there was an entire kingdom.
kulikuwa na ufalme mzima.
And It was ruled by Lucifer
Na ulitawaliwa na Lucifer
on this earth.
katika dunia hii.
It was beautiful with technology better than what you see today.
Ilikuwa ya kupendeza na teknolojia ambayo ilikuwa bora zaidi kuliko kile ambacho unaona sasa.
It was advanced.
Ilikuwa imeendelea sana.
And then at the pinnacle was Eden.
Halafu pale juu kileleni kulikuwa na Edeni.
I call it Eden heaven, heaven Eden, Eden heaven,
Naita Edeni mbinguni, mbinguni Edeni,
where heaven touched earth.
mahali ambapo mbingu iliguza dunia.
Yes.
Ndiyo.
Now, Satan, his throne was here on the earth,
Sasa Shetani, enzi yake ilikuwa hapa duniani,
ruling the nations.
akitawala mataifa,
And there were so many angels
na kulikuwa na malaika wengi
that were also ruling under Satan.
ambao pia walikuwa wanatawala chini ya Shetani.
Yes.
Ndiyo.
That's why the Bible says because of your increase in trade,
Ndio maana Biblia inasema katika kuongezeka kwako katika biashara,
your heart became proud.
moyo wako ukawa na kiburi.
Yes.
Ndiyo.
It was a flourishing civilization.
Ilikuwa usasa ambao ulikuwa unanawiri.
There was a government running down here.
Kulikuwa na serikali ambayo ilikuwa inatawala hapa chini, na hatujui kwa muda upi
And we don't know for how long before pride entered the heart of Satan.
kabla kiburi kiingie moyo wa Shetani,
And based on his pride,
na kuzingatia kiburi chake.
he was like an emperor.
Unajua alikuwa kama mtawala.
Emperor. An emperor normally has many kings under him.
Alikuwa mtawala ambaye ana watawala wengi chini yake.
So he was the emperor.
Hivyo basi alikuwa mtawala
The angels were his kings.
na malaika walikuwa wafalme wake.
They were reporting to him
Walikuwa wanaripoti kwake
where he was now in Eden on the Mount of God.
mahali ambapo alikuwa katika Edeni, katika mlima wa Mungu.
Yes.
Ndiyo.
They were now reporting to him vile maswala ya dunia yanaendelea.
Walikuwa wanamripotia jinsi masuala ya dunia yanavyoendelea.
Yeah.
Ndiyo.
They were all reporting to Lucifer. Lucifer the Great.
Wote walikuwa wanamripotia Lucifer, Lucifer mkuu.
Akaona sasa amekuwa mkuu sana.
Akaona sasa amekuwa mkuu sana.
Akasema sasa hii kiti yangu ya enzi haiwezi baki tu hapa.
Akasema kiti changu cha enzi hakiwezi kubaki hapa.
Now I want to raise it above the clouds where Eden is.
Nataka sasa nikiinue.
On the mountain of assembly where all the angels come and worship God.
Nataka kukiinua juu zaidi mawinguni, mahali ambapo kuna kusanyiko, mahali ambapo malaika wote wanakuja kumwabudu Mungu.
You said in your heart
Ukasema moyoni mwako
that I will be like the Most High.
ya kwamba nitakuwa kama aliye juu sana.
You said it in your heart.
Ulisema moyoni mwako.
He was not satisfied with what God had given him.
Hakutosheka na kile ambacho Mungu alikuwa amempatia.
He was not satisfied.
Hakutosheka.
So he led a rebellion.
Hivyo basi akaongoza uasi.
And I want to confess to you
Na ningependa kukiri kwenu ya kwamba uasi huu ulichukua muda.
that this rebellion took time. Yes.
Ndio.
On the earth down here.
Hapa duniani chini hapa.
He managed to convince one third, and we don't know how many millions of angels that those are, but one third of the hosts of God.
Aliweza kuweza kuwashawishi Theluthi tatu ya jeshi la mbinguni la Mungu.
He convinced them to join them now to overthrow the Most High God.
Akawashawishi. Akawashawishi sasa waungane pamoja na yeye waweze kumpindua Mungu
Because of pride.
kwa sababu ya kiburi.
And as all this happened, the Most High God was simply seated on his throne watching.
Na haya yote yalipokuwa yakitendeka, Bwana Mungu mkuu mwenyezi alikuwa ameketi katika kiti chake cha enzi akitazama.
Because last time I told you
Kwa sababu wakati uliopita niliwaambia
that what Lucifer didn't know
ya kwamba kile ambacho Lucifer hakujua
is that in the hand of God there was a scroll.
ni ya kwamba katika mkono wa Mungu kulikuwa na gombo.
Yes.
Ndio.
A scroll.
Gombo.
There was a scroll.
Kulikuwa na gombo.
In the beginning was The Word, the scroll.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, gombo.
And the Word was God.
Na neno alikuwa Mungu.
And the Word was with God, in the hands of God.
Na neno lilikuwa na Mungu katika mikono ya Mungu.
And the Word was God.
Na neno alikuwa Mungu.
There was a scroll in his hands.
Kulikuwa na gombo mikononi mwake.
That scroll contained and contains
Gombo hilo lilikuwa
all the way to the end, up to the day Lucifer will be thrown into the lake of fire.
mle ndani, kote kote mpaka mwisho, mpaka wakati ambapo Lucifer atarushwa kwenye moto.
So God was just watching the rebellion as it happened.
Bwana alikuwa akitazama tu uasi ulipokuwa ukitendeka.
As the devil seemed to be wreaking havoc.
Wakati ambapo shetani alionekana kana kwamba analeta machafuko.
And the angels, the faithful angels, they were crying, they were wondering,
Na wale malaika waaminifu walikuwa wanalia na wanashangaa,
why is God not acting?
kwa nini Bwana hafanyi chochote?
For how long will the devil hold sway?
Ni kwa muda upi shetani ataendelea kufanya mambo haya?
For how long will wickedness continue?
Kwa muda upi uovu utaendelea?
But God was just watching.
Lakini Bwana alikuwa anatazama tu.
As Lucifer was blackmailing him,
Wakati Lucifer alikuwa anamtukana na kumpaka tope,
and Lucifer was deflocking the sheep of God and taking them in the millions.
na Lucifer alikuwa anachukua kondoo wa Mungu na kuwachukua katika milioni.
Yes.
Ndiyo,
God was watching.
Mungu alikuwa akitazama.
It was not, let me tell you one thing.
Wacha niwaambie jambo moja.
The silence of God,
Unyamavu wa Mungu, usifanye kosa hapa,
make no mistake, it never means that God is weak. No.
haimaanishi kwamba eti Mungu ni mdhaifu. La hasha.
He is simply watching.
Yeye anatazama tu,
He knows the end of the script before it is even written.
anajua mwisho wa maandishi kabla hata yaandikwe.
Yeah.
Ndio,
Even now,
hata sasa
as the enemies of God rage on with blackmail,
wakati maadui wa Mungu wanaendelea katika matusi na kupaka tope,
God is just watching.
Mungu anatazama tu.
He is not moved. He is never moved.
Yeye hasongezwi.
Not at all.
Hapana.
He has the book in his hand.
Anacho kitabu mikononi mwake.
He has already seen the end of the matter.
Tayari ameona mwisho wa mambo haya.
Yeah.
Ndio.
So why should we be moved?
Hivyo basi kwa nini sisi basi tutishwe?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Our God is still on the throne.
Mungu wetu bado ako katika kiti chake cha enzi.
Oh yes.
Ndiyo.
He was watching.
Alikuwa anatazama.
I want to wind up very shortly
Nataka kumalizia hivi kwa sababu ya wakati.
because of time. God was silent and watching
Bwana alikuwa amenyamaza na anatazama
as Satan wreaked havoc.
wakati shetani alifanya machafuko.
Why was God watching?
Kwa nini Mungu alikuwa akitazama?
As Satan did his smear campaign in heaven
Na shetani akafanya kampeni zake mbinguni za uasi.
of rebellion, God was watching and waiting.
Mungu alikuwa akitazama akisubiri.
As Satan was succeeding and his tail was dragging away 1/3 of the angels of God,
Wakati shetani alikuwa anaonekana kana kwamba anafaulu na mkia wake ukapiga theluthi tatu ya nyota,
God was simply watching and waiting.
Mungu alikuwa tu anaangalia na anasubiri.
Yeah.
Ndio.
Those 1/3 of the angels, they are now the demons who move around the earth possessing people.
Sasa hii theluthi tatu hii ya hao malaika sasa ndiyo mapepo ambayo yanaenda huku na huku yakiwatesa watu.
God permitted Lucifer
Mungu akamruhusu Lucifer
to lead them astray.
kuwapotosha.
Yeah, he permitted him.
Alimruhusu.
He permitted him.
Alimruhusu
In order to clean up heaven
ili aweze kusafisha mbingu
from all the rebellious spirits,
kutokana na roho zote za uasi,
from all the disobedient spirits.
kutokana na roho zote ambazo hazitii.
Because if Lucifer had not rebelled,
Kwa sababu kama Lucifer hangeasi,
then the rebellious spirits
hivyo basi zile roho za uasi
in those angels
ndani ya malaika wale
would not have been exposed.
hazingewekwa wazi.
Heaven would have been infiltrated. Kungekuwa na makachero huko ndani, maadui.
Kungekuwa na maadui mle ndani.
If Lucifer had not arisen and spoken to them and led them to rebel against God.
Kama Lucifer hangeinuka na kuwaongoza katika huo uasi dhidi ya Mungu,
there would have been clandestine atheists inside heaven.
Kungekuwa na makafiri ndani ya mbingu.
Wanajifanya tu malaika.
Wanajifanya malaika.
Kumbe ndani.
Kumbe ndani.
Kumbe ndani.
Kumbe ndani.
Kumbe ndani.
Kumbe ndani.
Ai!
Ai!
God permitted it to happen
Mungu aliruhusu itendeke
so he may know what is in their hearts.
ili apate kujua ni nini ambacho kiko ndani ya mioyo yao.
Even today, God allows some brethren in church
Hata leo Mungu anaruhusu wandugu fulani kanisani
to continue in their Lucifer ministry.
kuendelea katika huduma zao za Lucifer.
Yeah.
Ndio.
They go around
Wanaenda huku na kule kanisani
in the church accusing, backbiting, blackmailing.
wakishtaki, wakisengenya, wakipaka tope na matusi.
They go around in the church speaking lies and evil.
Wanazunguka huku na huku kanisani wakizungumza uongo na uovu.
Yeah.
Ndio.
And sometimes we wonder why does God allow them to remain there?
Na wakati mwingine unashangaa kwa nini Mungu amewaruhusu waendelee kukaa pale.
He allows them because he wants the church to be cleansed.
Anawaruhusu kwa sababu anataka kanisa litakaswe.
Yeah, he uses them as his cleansing agents
Anawatumia hao kama maejenti wake wa kusafisha
so that they can pull out
ili kwamba waweze kuvuta nje magugu yote,
all the weeds, all the disgruntled people, all the grumblers,
wale wote ambao ni wakunung'unika, waasi wote,
all the rebellious, all the worldly believers,
wale waumini ambao bado wamejawa na ulimwengu,
so they can pull them out na waende nao.
ili aweze kuwatoa nje na aende nao.
Yeah.
Ndio.
And God's church remains clean with pure people who are going to heaven.
Na kanisa la Mungu linabaki likiwa safi na watu wasafi ambao wanaenda mbinguni.
God does not stop them.
Mungu hawakomeshi.
No.
Hapana.
He just allows them to continue.
Anawaruhusu tu waendelee.
To continue serving their own personal interests.
Waendelee kutumikia tamaa zao wenyewe.
To continue causing divisions.
Waendelee kuleta migawanyiko kama jinsi Ibilisi alivyofanya.
Just like Satan did. Because at the end, God is cleansing a pure bride for himself, a remnant church.
Kwa sababu mwisho Bwana anatakasa bi harusi kwake yeye mwenyewe, kanisa masalia.
You can read 1 John chapter 2 verse 19.
Unaweza kusoma Yohana wa kwanza.
The Bible says they left so it might be clear that none of them really belonged to us in the first place. That's 1 John 2 verse 19. Read it in your time, your free time.
Utasoma kwa wakati wako kitabu cha Yohana wa kwanza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Verse chapter 2 verse 19.
Mlango wa pili mstari wa 19.
And so, precious people,
Na hivyo basi watu wa dhamani,
the Bible says that in the beginning God formed the earth.
Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba dunia.
He fashioned the earth.
Akatengeneza dunia.
And the angels celebrated, they rejoiced, they shouted for joy when God was building this beautiful masterpiece.
Na malaika wakafurahi wakasherekea wakati ambapo Bwana alikuwa anaumba dunia hii ya kupendeza sana.
And then he gave them the fimbo
Halafu akawapatia ile fimbo ya utawala,
of rulership, the rod of rulership.
fimbo ya utawala.
And we don't know for how long Satan ruled this earth.
Na hatujui muda upi shetani alitawala dunia hii.
We don't know for how many millions of years he reigned on earth.
Hatujui kwa miaka milioni ngapi alitawala duniani.
All that we know
Yote ambayo twajua
is that when sin entered his heart,
ni wakati ambapo dhambi ilipoingia moyoni mwake,
then God flushed him.
Bwana akamtupa nje.
And this earth now became a crime scene
Na dunia hii ikafanyika mahali palipofanyikiwa uhalifu
that the Bible describes in verse 2 of Genesis.
ambayo Biblia inaelezea katika mstari wa pili wa kitabu cha Mwanzo.
The earth became formless,
Dunia ikafanyika kuwa haina umbo,
an empty waste, takataka,
ikawa takataka iliyotupu,
and a watery abyss, hell,
na ikawa kama jehanamu, ikiwa imejaa giza.
full of darkness. Yeah.
Ndiyo.
The earth that God had created by water, he destroyed it by water.
Dunia Ambayo Bwana alikuwa ameiumba kwa maji, akaiangamiza kwa maji.
That's what the scripture in 2 Peter says.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha Petro wa pili.
And that one is not the description of the flood.
Na hiyo sio maelezeo ya gharika.
Because if you read, he talks about the flood now later in the subsequent scriptures.
Anazungumzia kuhusu gharika baadaye katika maandiko yanayofuata.
There was an ancient civilization,
Kulikuwa na
an ancient kingdom
kulikuwa na ufalme wa kisasa
that was destroyed because of sin.
Ambao uliangamizwa kwa sababu ya dhambi.
When Satan enters your heart, sin enters your heart,
Wakati shetani anaingia ndani ya moyo wako, dhambi inapoingia moyoni mwako,
it destroys.
inaharibu.
It destroys that beautiful creature God has created in you.
Inaharibu kile kiumbe cha kupendeza ambacho Mungu ameumba ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So Satan was thrown out of Eden, the garden of God.
Hivyo basi Shetani akatupwa nje katika shamba la Mungu.
By the time God is creating Adam, Adam is not the first person to enter Eden.
Wakati ambapo Mungu anamuumba Adamu, Adamu sio mtu wa kwanza wa kuingia Edeni.
There was already someone in Eden before him
Tayari kulikuwa na mtu Edeni kabla yake ambaye alikuwa akitawala Edeni na akitawala dunia yote.
that was ruling Eden and ruling the whole earth. But this person fell because of sin.
Lakini mtu huyo akaanguka kwa ajili ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Then God brings Adam as plan B. Plan B.
Halafu Bwana anamleta Adamu kama mpango wa pili.
Plan B. Plan B.
Mpango wa pili.
To ashame the devil.
Kumwaibisha shetani.
To tell him, now look at this creature of dust. Now he is doing what you failed to do. He is worshiping me perfectly. He is now in charge of all my creation.
Akimwambia angalia kiumbe hiki cha mchanga, sasa anafanya kile ambacho wewe ulishindwa kufanya, ananiabudu mimi.
Yes.
Ndiyo.
Adam was created as plan B.
Adamu aliumbwa kama mpango wa pili.
Yes, that's why when he was created, immediately he's told, subdue the whole earth.
Ndio maana wakati ambapo alipoumbwa aliambiwa atawale dunia nzima.
Take it under your dominion. Subdue means there is a fight. There are other people who had been ruling before.
Kupata kuitawala kuna maanisha kwamba kuna watu wengine walikuwa wakiitawala hapo awali.
But now put them under your feet.
Lakini sasa waweke chini ya miguu yako.
And he gives him authority even over the creeping things, the serpent.
Anampatia mamlaka hata juu ya wanyama wanaotambaa, nyoka.
God is speaking in allegorical speech, parables.
Bwana anazungumza katika mafumbo.
Yeah.
Ndiyo.
But when he failed to subdue that serpent, that serpent now came and subdued him again. But why?
Lakini aliposhindwa kumshinda yule nyoka, yule nyoka akaja na akamshinda tena. Lakini je, ni kwa nini?
Just a moment. Hallelujah.
Haleluya.
Let me just wind it down now.
Wacha nitamatishe sasa.
This is very serious
Hii ni ya kumaanisha sana, kwa sababu kile ambacho nasema
because what I'm saying is that there was an earlier civilization
ya kwamba kulikuwa na usasa mkamilifu
of Lucifer and the angels.
wa Lucifer na malaika.
But because of sin,
Lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya mwanguko, Bwana Mungu mkuu mwenyezi akalaani dunia.
because of the fall, the Lord God Almighty cursed the earth. The Lord God Almighty destroyed the earth.
Bwana Mungu mkuu mwenyezi akaiharibu dunia,
He judged the earth because of sin.
akaihukumu dunia kwa sababu ya dhambi.
And then he created Adam
Halafu akamuumba Adamu na kumuweka Edeni, shamba la Mungu,
and put him in Eden, the garden of God, so that Adam could correct the mistake.
ili kwamba Adamu akaweze kurekebisha yale makosa.
I wanted to bring that to your attention today, even as I now leave,
Nilitaka kuleta hayo katika umakinifu wenu hata ninapoondoka sasa,
just so you may understand
ili mpate kuelewa
that this world did not begin with man.
ya kwamba ulimwengu huu haukuanza na mwanadamu,
Just so you may understand.
ili mpate kuelewa,
Because sometimes you normally ask yourself,
kwa sababu wakati mwingine huenda unajiuliza, yawezekanaje shetani
how come Satan always tries to bring a legal claim over the world?
kila wakati anajaribu kuleta kule kumiliki kwa halali.
Just a moment. Hallelujah.
Haleluya.
And so,
Hivyo basi,
I wanted to bring that to your attention so it can sink into your mind.
Nilitaka kuleta haya kwa umakinifu wenu ili iweze kuzama kwa mawazo yenu,
That what you read in Genesis chapter 1 verse 1 and 2, that is not the language of creation.
ya kwamba kile ambacho tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wa 2
It is the language of utter desolation
ni lugha ya ukiwa kamilifu
after a devastating judgment.
baada ya hukumu kali kabisa.
It is not a construction site we are reading about there.
Sio mahali pa ujenzi ambapo tunasoma pale.
This is a summary I'm giving as I walk out.
Hii ni muhtasari ambayo nawapatia ninapoondoka.
The picture painted of the earth there is not a picture of a construction site. It is a picture of a demolition site.
Picha ambayo inaona pale ya ulimwengu sio picha ya mahali ambapo pana ujenzi, bali ni picha ya mahali ambapo pameharibiwa.
That's why I read from Jeremiah chapter 4.
Ndio maana nilisoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 4
What the judgment of God does to the earth.
kile ambacho hukumu ya Mungu inafanya duniani.
But why did all this happen?
Lakini je, kwa nini haya yote yakafanyika?
Because of the fall of Satan.
Kwa sababu ya mwanguko wa shetani.
Because his name in Hebrew
Kwa sababu jina lake katika lugha ya Kiebrania
is Hel Ben Shahar, meaning the shining one, the shining one, Lucifer, the shining one, the son of the morning.
ni kumaanisha yeye anayeng'aa, nyota ya asubuhi.
There was a rebellion that he did.
Kuna uasi aliyoutenda.
He used to rule a civilization, a kingdom, a perfect world.
Alikuwa akitawala ufalme mkamilifu.
But then this perfect world becomes a chaotic ruin because of sin.
Lakini sasa ulimwengu huu mkamilifu unafanyika machafuko ambayo yameharibika kwa sababu ya dhambi.
That is the genesis of evil, where evil really began.
Hiyo ndiyo mwanzo ya uovu, mahali ambapo uovu ulianzia.
So Genesis, you cannot read it as a storybook.
Hivyo basi kitabu cha Mwanzo hauwezi kukisoma kama kitabu cha hadithi.
There was war.
Kulikuwa na vita.
When you hear that the earth now became dark and an empty waste and formless and void and full of chaos.
Unaposikia kwamba dunia ikafanyika tupu na yenye giza, ikawa takataka iliyojawa na machafuko,
There was a war that brought down the devil
kulikuwa na vita ambayo ilimleta chini Ibilisi
and ruined his empire, the earth.
na kuangamiza utawala wake dunia,
And it became a pile of rubble.
na ikafanyika magofu.
There was a war.
Kulikuwa na vita.
There was a serious, serious war.
Kulikuwa na vita vya kumaanisha sana.
Before Adam was ever created,
Kabla ya Adamu kuumbwa,
there was a perfect world with a perfect ruler.
kulikuwa na ulimwengu mkamilifu, ulikuwa na mtawala mkamilifu,
Until sin entered his heart, pride entered his heart.
mpaka dhambi ilipoingia moyoni mwake.
And God's response was not a negotiation.
Na kule kuitikia kwa Bwana hakukuwa majadiliano.
He demolished that entire kingdom
Akaangamiza ufalme huo wote kwa hukumu yake.
by his judgment. So the Bible begins with a crime scene.
Hivyo basi Biblia inaanza na mahali ambapo pamefanyika uhalifu.
In 6 days, God is now redoing, reforming the earth that he already formed earlier.
Kwa siku sita, kwa siku sita Bwana anaiumba tena dunia ambayo alikuwa ameiumba hapo mwanzo.
We are living on the ruins of a fallen kingdom.
Tunaishi juu ya magofu ya ufalme ulioanguka.
That's why the devil, Lucifer, he has never relinquished his claim on the earth.
Ndio maana Shetani, Lucifer, bado hajaachilia madai yake juu ya dunia.
That's why he is fighting day and night
Ndio maana anapigana usiku na mchana
to reclaim ownership.
kuichukua tena.
That's why even when God formed man,
Ndio maana wakati Mungu alimuumba mwanadamu,
the devil came again and tricked man
Shetani alikuja tena na kuweza kumdanganya yule mwanadamu
in order to reclaim his earth back.
ili kuweza kuuteka tena ulimwengu.
But he didn't know that in the hands of God there was a scroll. Oh yes.
Lakini hakujua kwamba katika mikono ya Mungu kulikuwa na gombo.
He did not know that.
Hakujua hivyo,
That God had promised a ruler will come that will crush the head of the serpent.
ya kwamba Mungu alikuwa ameahidi mtawala atakayekuja, atakayekiponda kichwa cha Ibilisi.
That is why the devil kept fighting this promised seed of Adam, of the woman.
Ndio maana Shetani alikuwa akipigana na mbegu hii ya mwanamke iliyoahidiwa.
There was a time when some other angels again
Kulikuwa na wakati Wakati wa malaika wengine tena, kabla ya siku za Noa, wakatoka mbinguni na wakaja duniani
before the days of Noah, they left heaven and came down to the earth to sleep with the daughters of men
kulala na wasichana wa wanadamu na kuweza kunajisi wanadamu,
and defile the human race so that the promised seed of God will not come.
ili kwamba mbegu ya Mungu iliyoahidiwa isije.
The humans now gave birth to little demons called Nephilims, and they were giants, and they destroyed the earth.
Wanadamu sasa wakawazaa mapepo wadogo wadogo walikuwa wakiitwa Wanefilimu na wakajaza dunia.
So the 1/3 of angels that Satan had influenced,
Hivyo basi thuluthi tatu ya thuluthi moja ya malaika ambao shetani alikuwa amewashawishi,
later on he went and influenced others in the days of Noah.
baadaye akaenda akawashawishi wengine katika siku za Noa.
They left heaven, they came down, their business was one:
Wakatoka mbinguni wakaja chini. Biashara yao ilikuwa moja,
sleep with the daughters of men
wakalale na wadada wa wanadamu,
and infect them with Satanism. Wabebe sasa the seed of the serpent,
wabebe ile mbegu ya Ibilisi,
so that this promised seed of the woman will never ever see the light of day.
ili kwamba mbegu hii ya ahadi ya mwanamke isije ikaja duniani.
God allowed them to infect, infect, infect. Juzi nilikuwa ninasoma kuhusu yule jamaa alikuwa anatoka wapi?
Bwana akaruhusu wakaweza kuathiri na kuathiri.
Russia. Infect, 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 infect. Mungu akakubali tu. The devil, the fallen ones infected, infected.
Kuathiri na kuathiri.
Then when the whole earth, when the full number was complete and God remained with a family of 8 uninfected, he now killed all those with a flood, cleaned up the earth from infection.
Bwana akaruhusu wakaathiri na kuathiri na kuathiri na wakajaa duniani.
Satanic infection.
Na wakati Bwana alibaki na wanane peke yake ambao walikuwa ni safi, akawaokoa na kuangamiza dunia yote nzima,
To safeguard the lineage of this seed of the woman, the promised child.
ili akaweze kuulinda mbegu hii ya mtoto huyu aliyeahidiwa.
Later on, the Pharaoh of Egypt, he looks at Sarah
Baadaye Farao wa Misri anamtazama Sarai
and she's very beautiful.
na ni wa kupendeza, ni mrembo.
And then he decides to take her.
Halafu anaamua kumchukua.
And you know, on top of the head of Pharaoh, what was there on top?
Na wajua juu ya kichwa cha Farao kulikuwa na nini pale juu?
There was a snake, a cobra.
Kulikuwa na nyoka pale.
So this Pharaoh is not making independent decisions.
Hivyo basi huyu Farao hafanyi maamuzi ya kibinafsi.
He's being inspired
Anaweza kushawishiwa
by a certain cobra on his head.
na nyoka fulani kichwani mwake.
He wanted to sleep with Sarah so that the promised child does not come.
Alitaka kulala na Sarai ili mwana wa ahadi asije.
Then God Almighty alikuja akatwanga Egypt with plagues
Kisha Mungu Mwenyezi akaja na kuigonga Misri
until Pharaoh did an urgent cabinet meeting in the night.
mpaka Farao akafanya mkutano wa haraka wa usiku,
And it was unanimously decided that remove them, watoe mbio kabisa from this land.
na ikaamuliwa haraka haraka waondolewe kabisa katika nchi hii.
Abraham and his wife had to be taken away because God was preserving this seed.
Abrahamu na mke wake ikabidi waondolewe kwa sababu Mungu alikuwa anahifadhi mbegu hii.
And the devil has been using those rulers over time.
Na shetani amekuwa akitumia hao watawala kwa muda sasa.
They are ruling on his behalf.
Wanatawala kwa niaba yake.
One day, very soon, you know the devil has not yet relinquished his claim on this earth.
Siku moja hivi karibuni, unajua shetani bado hajaachilia madai yake juu ya ulimwengu huu.
After the rapture, he's going to raise up the Antichrist.
Baada ya unyakuzi anaenda kumuinua mpinga Kristo.
And the Bible says, and the dragon gave his throne to the beast.
Na Biblia inasema, na yule joka akampatia yule mnyama enzi yake.
He still believes that his throne is here on the earth.
Bado anaamini kwamba enzi yake iko hapa duniani.
He gave it to the beast so the beast can give it back to him.
Akampatia mnyama ili mnyama aweze kumrejeshea.
But the Bible says, the moment the beast enters the temple of God
Lakini Biblia inasema punde tu yule mnyama anapoingia katika hekalu la Mungu
and raises an abomination,
na kuinua makufuru,
he raises his throne.
Anainua enzi yake katika nyumba ya Mungu,
in the house of God, then that abomination will bring desolation.
basi hayo makufuru italeta ukiwa,
Just like it was in Genesis 1 verse 2.
kama jinsi ilivyokuwa katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2,
When the Lord will send his two witnesses,
wakati ambapo Mungu atatuma mashahidi wake wawili,
his mightiest, mightiest, most powerful generals,
wale majenerali wake wawili wakuu sana,
to fight this devil.
kupigana na ibilisi huyu, ndiyo, kwa miaka 3.5.
Yes, for 3.5 years. The Bible says it will be the abomination that causes desolation.
Biblia inasema
The Lord is going to desolate, destroy the earth because of that abomination.
yatakuwa makufuru ambayo yataleta maangamizi. Bwana ataangamiza dunia kwa sababu ya hayo makufuru.
Satan, he is not giving up on his earthly throne.
Shetani yeye hakati tamaa kuhusu enzi yake ya hapa duniani.
The Bible calls him the ruler of this present darkness, this present age.
Biblia inamuita mtawala wa wakati huu wa dunia hii.
Remember, even after the millennial reign of Christ,
Hata baada ya utawala wa miaka 1000 wa Kristo,
again, Satan will make one last attempt to deceive the whole world and come and gang up against God and try to take the throne from the Messiah.
tena shetani atajaribu mara nyingine moja ya mwisho kuweza kudanganya ulimwengu ili aweze kuuteka ulimwengu tena.
And then the judgment will come.
Halafu hukumu itakuja.
So I wanted to let you know
Hivyo basi nilitaka mjue
the reason why the devil is so much obsessed.
sababu kwayo shetani amepagawa sana.
He's so much obsessed with you
Amepagawa sana na wewe.
because of sin. Because this earth was his domain.
Ni kwa sababu dunia hii ilikuwa utawala wake.
Every temptation
Kila kujaribiwa ambayo anakuletea,
that he brings to you, every evil, it's all a battle.
kila uovu ni vita.
He's trying to reclaim it back.
Anajaribu kuiteka tena.
But the Bible says, as I finish, in the book of Revelation chapter 12, read it in your own time,
Lakini Biblia inasema, ninapomaliza, kitabu cha Ufunuo 12, soma kwa wakati wako,
that they overcame him.
ya kwamba
They overcame that dragon. They overcame that beast
walimshinda yule joka, walimshinda yule mnyama
by the blood of the Lamb
kwa damu ya mwana kondoo
and by the word of their testimony.
na kwa neno la ushuhuda wao.
They overcame him.
Wakamshinda, wakamshinda.
They overcame him. We shall overcome. We shall triumph over him.
Tutamshinda, tutashinda juu yake, tutashinda.
We will win. The Lord will have the last laugh.
Bwana atacheka wa mwisho.
Hallelujah.
Haleluya!
Because in the hands of God
Kwa sababu mikononi mwa Mungu ni gombo.
is the scroll. Because of the finished work of the cross, we will overcome.
Kwa sababu ya kazi iliyomalizika ya msalabani, tutashinda.
The blood of Jesus is our covering.
Damu ya Yesu ndiyo kifuniko chetu.
The word of God is our weapon.
Neno la Mungu ndiyo silaha yetu.
We shall overcome because he lives.
Tutashinda kwa sababu anaishi.
And the Bible says in the book of Daniel chapter 7 and Daniel chapter 9
Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 7 na Danieli 9 ya kwamba mwisho
that at the end, the people, the saints of the Most High,
watakatifu wa aliye juu sana
they defeated the beast.
walimshinda mnyama.
And then the kingdom was given to them, to the people of the Most High God.
Halafu ufalme ukapeanwa kwa watu wa Mungu aliye juu sana.
Jesus will win.
Yesu atashinda
In this great battle, Jesus must win.
katika vita hivi vikubwa. Yesu lazima ashinde.
Thank you.
Asante.